Mama mkwe, najua kwamba ulikuwa unatamani sana niweze kufukuzwa katika nyumba yako. Ulikuwa unatamani kila kitu kiweze kuisha, lakini hebu angalia baba mkwe alivyotokea, namna alivyonitetea, namna alivyosimama pamoja na mimi. Mama mkwe, nilianza kuogopa na kutetemeka, nikajua kwamba ndo naondoka katika nyumba yako, lakini hebu niangalie, bado niko hapa. Unajua ni kwa sababu gani mama mkwe? Ni juhudi ambazo nimekuwa nikizifanya katika kazi. Baba mkwe amekuwa akiniamini na hawezi kumwamini mtu mwingine yoyote. Lisa, kwa wakati huu unaweza ukawa umemshika sana masikio Amani, lakini ngoja nikwambie, sijakata tamaa. Nitakukamata tu katika kitu kingine, kwa sababu najua wewe sio mkamilifu. Lazima kuna maisha ambayo unayaficha, na yatakapokuja kugundulika, hata Amani hatakuwa upande wako. Weka hilo katika akili yako. Sasa hivi unaweza kufurahia vile unavyotaka, lakini ni wakati wa muda tu, utalia. Oh, mama mkwe, naona bado hujakata tamaa, naona bado unataka kuzalilika. Mimi ningekushauri ungeongea na Kaiser aweze kuwa karibu na baba yake na kufanya kazi kwa bidii kuliko kufanya umalaya, kwa sababu hicho ndo kitu pekee anachokiweza mama mkwe. Mama mkwe, mimi Lisa, baba mkwe ananipenda, ananilinda na ndo rais wa ile kampuni. Nitake nini kingine? Na kuonea huruma sana mama mkwe. Unajua ni nani hapa anaweza akapoteza? Ni wewe na sio mimi. Wacha nikwambie, mimi ni mtu mzima, najua pale mtu anapoficha kitu na mtu anapojaribu kucheza mchezo. Unaweza ukaongea maneno yote yale unayoyataka, lakini hauwezi kufanikiwa, kwa sababu mimi nitakuwepo hapa nikiwa na kuangalia tena kwa jicho la karibu kabisa. Sasa kama unafikiri utanizidi akili, ngoja huo wakati ufike, utalia na kusaga meno. Mama mkwe, naogopa, naogopa kwa sababu utakwenda kutoa siri zangu jamani. Hebu acha kufanya mambo ya upumbavu, wakati mimi na wewe wote tunajua kwamba wewe sio mtu mzuri. Haukuwa sahihi kwa ajili ya mtoto wangu. Kama sio mume wangu kuweza kung'ang'aniza hiki kishetani ninachokiona mbele ya macho yangu kisingekuwa katika familia yetu, lakini ni wakati wa muda tu.
Nashukuru sana kwa kufika binti. Natumai yote tuliyozungumza umeelewa vizuri. Kwa kweli mimi nataka ufanye kazi hapa kwa sababu nimeiona bidii yako. Bidii yako ni ya ajabu sana. Wewe ndo kwanza umetoka shule, lakini kwa namna unavyojituma, mtu yoyote atakuwa radhi kuweza kukuajiri katika kampuni yake. Najua ya kwamba unahitaji hiyo pesa. Wewe ni binti mdogo, unaweza kujijenga na kutengeneza maisha yako hapa, na mwishowe hata baadaye ukaja ukafungua kampuni yako. I don't care. Lakini kwa sasa ninachojali ni wewe uweze kufanya kazi hapa na kuhitaji.
Nimekuelewa mzee wangu, na niseme tu nashukuru kwa kuweza kuniamini, kwa sababu mimi bado ni mchanga sana katika hii industry na sikujua kama unaweza kuniamini kwa haraka kiasi hichi. Mzee wangu, kwa heshima yako nitarejea kazini na kuja kufanya tena kazi, lakini nitaomba niweze kupatiwa majukumu ambayo ni tofauti kidogo, ambayo yatanipa uhuru zaidi mimi kuweza kuifanya kazi yangu.
Usijali kwa hilo binti yangu, nitazungumza na Lisa kila kitu na atakupa plani nzima, kwa sababu Lisa ndiye managing director na yeye nitampatia oda yangu ambayo ataifanyia kazi, na wewe nakuhakikishia utakuwa na maisha ambayo ni comfortable, na chochote utakachohitaji utanieleza mimi na nitakuwa niko tayari kuweza kukusaidia. Kwa hiyo ninachotaka ni wewe kufanya kazi kwa bidii na kujituma ili kuwezesha miradi mbalimbali iweze kufanikiwa kama huo ambao uliofanikisha.
Nashukuru bosi, nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo. Nitahakikisha ya kwamba imani yako uliyoiweka kwangu haiwezi kwenda bure. Nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii na kuweza kufanya kwamba uweze kuwa na furaha na mimi, uweze kuiona kazi yangu na kuweza kuniamini zaidi zaidi ya imani ulionipatia kwa sasa. Mzee wangu, mimi niweze kukuacha uweze kuendelea na kazi yako na mimi niweze kutoka na kujiandaa ili kesho niwahi mapema.
Sawa basi, hakuna shida.
Mimi kesho asubuhi na mapema natarajia kukuona hapa.
Hivi Arthur, huoni uchungu namna ambavyo ninavyokasirika kila wakati? Mama yako ninakupenda kwa dhati kabisa. Ninajitahidi mwanangu angalau basi uweze kuwa na furaha. Ninajituma huku na kule ili mradi kuweza kukupatia amani mwanangu. Lakini sijui kama unaona kitu ambacho mama yako anakifanya. Arthur, hawa marafiki zako uliokuwa nao sijui kina Shakira, sijui kina bora hata Paula ambaye tumemjua tokea akiwa mtoto. Huyo Shakira mimi simpendi hata kidogo, wala kumsikia sitaki hata kumsikia hata kidogo.
Hivi mama, una matatizo gani? Wewe ndo umekuwa mtu wa kunichagulia ni nani wa kuwa naye, ni nani wa kuzungumza naye na ni nani wa kuweza ku... Mama, mimi ni mtu mzima na kuheshimu mama yangu, lakini huwezi kunipangia hayo unayonipangia. Na isitoshe mimi ni mtoto wa kiume, naweza kuamua ni kipi cha kufanya ama kipi cha kutokufanya. Leo na kesho nina familia yangu. Utakuja kuingilia katika familia yangu na kuanza kunipangia ni nani wa kuzungumza naye? Come on mom, haitakiwi kuwa namna hii.
Yaani unanijibu mimi kweli hivyo? Arthur, mimi ni mama yako. Huyo msichana sio chochote kwako. Umekutana naye katika utu uzima huu. Huo urafiki ambao umechoka mpaka unaweza kwenda kulala pale hospitali kwa ajili ya mtu ambaye usiyemjua, ndio unaonishangaza. Arthur, mama yako anakulinda kwa sababu anakupenda na anataka kukuweka karibu zaidi uweze kumwelewa mama yako ni namna gani ambayo unatakiwa kujieleza.
Mama, upendo ni tofauti na kumchagulia mtu maisha. Wewe unataka kuishi, mimi niishi vile ambavyo unavyotaka wewe. Sikatai, wewe ni mzazi, lakini kuna wakati inabidi uangalie, ujue kwamba huyu kijana wangu amekuwa na ana maamuzi yake binafsi na anaweza kuamua ni kitu gani ambacho anachokifanya, anachotaka kukifanya yeye binafsi. Sio mama kuweza kuniingilia katika maamuzi yangu. Haitakiwi kuwa namna hiyo. It is not okay. Sio vizuri. Kaa katika mipaka yako kama mzazi.
Naona umerejea tena katika hii kampuni. Sikiliza nikwambie binti, maisha kwako hayatakuwa marahisi. Unafikiri kama vile nitakulegezea baada ya kukutana na babangu mkwe na kuzungumza naye? Hapana, bado nitasimama pale pale. Mimi binafsi sikuhitaji katika hii kampuni. Sijui baba mkwe ameona nini kwako ambacho ameshindwa kukiona kwa Paula mjukuu wake, lakini mimi sitokuacha uweze kuwa na amani. Kuwa makini sana.
Mimi sikuelewi hata unataka kitu gani. Bosi Lisa, ulikuja nyumbani kwetu na ukanibembeleza kwamba natakiwa nije ofisini, babako mkwe anataka kuongea na mimi. Nimekuja ofisini na kuongea na babako mkwe. Sasa hivi bado tena unakaa na kuanza kuniogopesha. Nimeshachoka na vitisho vyako. Unaweza kuamua chochote kile unachokitaka na ukakifanya, kwa sababu siogopi tena, na wala hata sijutii wala kujali kitu chochote ambacho utakachokiamua. Umesikia Auntie Lisa?
Unataka nikwambie kwamba ninachotaka ni kitu gani mbele ya macho yangu? Ni kuto kukuona wewe. Nikikuona naona kama kinyesi, yaani nimekanyaga kinyesi na chechemea. Maisha yangu naona hayasogei kwa sababu yako. Naona kama mkosi unanifuata na kuniandama. Unataka kujua? Eh? Ni mtu ambaye sitarajia hata kumuona mbele ya macho yangu. Lakini nitafanyaje? Baba mkwe ametaka mimi niweze kukuona wewe. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa a hell katika hii kampuni.
Sijui ni kwa kiasi gani ambavyo unavyonichukia, na sijui ni kwa sababu gani, kwa sababu hujawahi kunijua tokea nimezaliwa. Sijawahi kumdhuru mtu yoyote wala kumchukia mtu yoyote, lakini katika maisha yangu wewe ni mtu wa kwanza ambaye nakuchukia kupita maelezo. Na ngoja nikwambie, kama unanifikiria kwamba utanifanyia kitu chochote kibaya, huwezi, kwa sababu mimi nalindwa. Sina pesa, sina chochote, tunaishi katika nyumba ya kupanga, lakini Mwenyezi Mungu hajawahi kuniacha.
Ningekuwa wewe, ningehifadhi hayo machozi kwa ajili ya wakati mwingine, sio kwa ajili ya sasa hivi. Unanisikia vizuri binti? Ningeacha kumgombeza bosi wangu kwa sababu nguvu hiyo huna. Wewe ni kama takataka ndogo tu, nikiipuliza hata ilipoangukia siwezi kuiona. Tulia, nyuma kuna kivumbi kinakuja.
Sasa mama yangu, na wewe jana umefanya kitu gani? Eh? Kumbe siri yenyewe baba alikuwa anaijua. Unaona baba, mtu ambaye amenilazimisha mimi kumwoa.
Kuna siri gani kati ya baba na huyu mwanamke? Kwa nini yani usitake kuniambia tu baba ni hiyo kufanya kazi vizuri ambapo Lisa anajituma ndo baba anamtetea kiasi hicho? Huyu mwanamke ni jangili mama. Hujui tabu ninazozipata katika ndani ya chumba changu. Nilikuwa nafikiri kwamba ningeweza kumtoa katika maisha yangu, lakini naona kama mamangu ameshindwa, mimi ni nani?
Hebu wacha kunigombeza we mtoto. Mimi nimejitahidi sana kwa ajili yako. Ukiona mambo hayaendi vizuri, sio kwa sababu yangu. Hata we mwenyewe una makosa. Badala ukae karibu na baba yako, ufanye kazi kwa bidii. Baba yako akuamini. Unajua mwisho wa siku baba yako atakuja kumpatia hiki kimwanamke mali zake zote, na nyinyi mtakuwepo wapi? Manake Alan hata yeye mwenyewe simuelewi. Mnatakiwa mjenge trust kwa baba yenu ili aweze kuwaamini. Mimi nina watoto wa aina gani jamani?
Lakini sio wewe mama uliniambia kila kitu kinawezekana. Sio wewe mama uliniaminisha kwamba kila kitu kinawezekana. Ah, mama yangu jamani, unakosea. Yaani nilikuwa nafikiri hii ndoto niliyokuwa nayo katika kichwa changu ningeamka asubuhi ingekuwa imeshaisha. Lakini guess what? Naendelea na ndoto zile zile za kuishi na mwanamke nisiyempenda. Mwanamke yuko kama kisiki cha mpingo, ukijaribu kuking'oa kinarudi, uking'oa kinarudi. Yaani amewekeza vizuri pale kwa dadi. Na sijui ni kwa sababu gani hata dadi alioni hilo. Ah.
Sasa wewe unavyonilaumu, mimi ningejuaje kwamba baba yako anajua kwamba yule mwanamke anaitwa Ellen, ana majina mawili, na alikuja hapa akasema ana jina moja. Tunachotakiwa kufanya ni kutafuta maisha ya huyu Ellen ama Lisa ya huko nyuma. Umesikia wewe Kaizam? Na sio kuwa kama mpumbavu ukaniachia kazi nzima mimi hapa. Wakati ulivyoambiwa kwamba uweze kuoa, kwani ulishindwa kukimbia? Si ungekimbia na ungeweza kurejea? Kwani baba yako angekufanya kitu gani? Asingeweza kukufanya kitu chochote, lakini ulikubaliana na baba yako. Kwa hiyo inabidi uishi chini ya masharti.
Mama, sijamwona dada Shakira, ameenda wapi? Unajua nimejaribu kwenda mpaka chumbani kwake, hayupo. Ama ameenda hospitali, kwa sababu nilitaka niende naye. Nilitaka siweze kwenda mwenyewe. Unajua akiwa anaenda mwenyewe anakuwa na mawazo mengi sana. Kwa hiyo nilitaka niweze kwenda pale hospitali nikaweze hata nikamsapoti, niweze kukaa pale hata yeye apumzike. Eti mama, ameenda wapi huyu dada? Maanake siku hizi hata simuelewi.
Mwanangu, Shakira alipigiwa simu na yule mzee kwenye ile kampuni ya yule mwanamke mwenye mdomo kama choo cha stendi. Alipigiwa aweze kwenda. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe namsubiri niweze kujua ni nini kinachoendelea. Lakini mimi ninachojua ni kwamba yule mzee anamtaka Shakira aweze kurudi kazini, kwa sababu Shakira amekuwa akijituma sana katika kazi. Ni kwa muda mfupi, lakini amesaidia wao kuweza kupata vitu vingi. Kwa hiyo ndo maana niko hapa, umeniona yani hata na wasiwasi kiasi.
Na mama umemwachia aende kwa yule mwanamke mwenye roho mbaya. Yule mwanamke apende hata kumuona Shakira. Maneno anayomwambia ni maneno mabaya. Kwa nini Shakira amerudi katika ile kampuni wakati alikuwa ameshasema kwamba hataki kurudi? Mimi sioni umuhimu wa kwenda kwenye ile kampuni. Maisha yako tu katika ile kampuni yao. Atapata kazi nyingine, atafute kwa taratibu, kuliko kuishi mahali ambapo hana amani. Mama, mimi sioni kama hili ni wazo zuri. Hili wazo, yani hata kidogo mimi sikubaliani nalo.
Mwanangu, unashindwa kuelewa kwamba familia yetu sio familia ya matajiri. Sisi tunategemeana. Ina maana Shakira kuweza kupata kazi hajaitwa na yule takataka, yule mwanamke, ameitwa na yule mzee. Najua watakuwa kazi katika kampuni moja, lakini sasa hivi atakuwa ameajiriwa na yule mzee. Sidhani kama yule mwanamke anaweza kumsumbua. Mwanangu, Maria anahitajika pesa nyingi sana za kumhudumia pale hospitali, na sisi hatuna. Inabidi mmoja wetu aweze kufanya kazi, na Shakira anaweza kufanya hivyo akapata pesa kwa haraka, tukaweza kumhudumia Maria. Tumemkumbuka.
Lakini ni kweli, umaskini ni kitu kibaya sana. Yaani inabidi umpigie adui yako magoti japo hutaki kumuona.